Hello, karibu sana Malkia Foods. Na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza rosti ya curry ya samaki. Lakini naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kuona vyakula vingi zaidi. Kwenye sufuria yako utaanza kwa kuweka mafuta kiasi vijiko 3, alafu utaweka viazi vitatu, mimi nimevikata katikati, na utavikaanga kwenye mafuta hayo kwa muda kama dakika 7 hivi, viwe yani vilaini vianze kuiva. Baada ya hapo utaweka vitunguu vyako kiasi, kisha kitunguu saumu na tangawizi, na utaendelea kupika viwe assorted kidogo. Alafu utaweka binzari nyembamba na fish masala kiasi pamoja na bay leaf, na utaendelea kupika tena mpaka viive vizuri. Baada ya muda utaweka pilipili boga au hoho ya kijani, unaweza ukaweka za rangi, ni uamuzi wako. Kwa hiyo utaendelea tena kupika kwa kiasi mpaka viive kiasi kama dakika 5 mpaka 6 hivi. Kisha utaweka nyanya, nimeweka nyanya moja tu, na ni kwa sababu sitaki mchuzi wangu uwe na nyanya nyingi. Kisha nitapika mpaka nyanya ilainike, na nyanya ikilainika utaweka vikombe 3 vya nazi, yani lile tui zito. Vikombe vya tui zito, na utakoroga, alafu utaongeza kidonge cha supu nusu, alafu na manjano kidogo, binzari manjano kama hivyo kidogo, nusu kijiko cha chai. Alafu utakoroga vizuri na utaweka samaki wako. Utaweka samaki wako wote kama unavyoniona, na utahakikisha wamezama kwenye mchuzi vizuri kama mimi ninavyofanya, na utaacha ichemke mpaka mchuzi wako wa nazi uwe mzito. Kwa hiyo hapa tutaacha mpaka hapo unavyoona hivyo inaanza kuwa mzito na unavutia. Tafadhali naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kubofya kengele hapo chini ili uone video nyingine nzuri zaidi. Mchuzi wako ukishakuwa mzito utatoa na itaonekana kama hivi. Pakua na kuweka mezani. Unaweza kula na samaki, na chapati ama wali ama tambi na kitu chochote. Ni mzuri na mtamu sana, lakini pia ni rahisi sana kupika kama ulivyoona. Karibu tena katika chaneli yangu uangalie vitu vingine vizuri zaidi na zaidi. Na tafadhali angalia description box kwa ajili ya vipimo vya vitu nilivyovitumia.